Mwakilishi wadi wa South C Osman Abdi Khalif inalilia haki wakinyooshea kidole cha lawama kwa idara ya polisi kwa kupuuzilia udadisi wa kutoweka kwa jamaa wao, wakidai polisi ndio waliomnasa Abdi anayehudumu kama afisa wa serikali kaunti ya Nairobi. Regan na makala spesheli ya kilio hicho cha haki.
Youths and generally the citizens of Nairobi. He told me earlier before, she was assaulted. As you know, these people, they didn't even introduce themselves.
Ndio kilio cha jamaa wa aliyekuwa mwakilishi wadi wa South C hapa jijini Nairobi, Osman Abdi Khalif, aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana, ila kulingana nao ni maafisa wa polisi waliomteka nyara jamaa wao hapo jana.
Unknown abducted men, and they were armed, took him from the parking outside such center, and until now we have no any whereabouts about Mr. Osman Khalif. Immediately, the wife called us and informed us about the situation of what had happened. We quickly rushed to the scene of crime, and then we accompanied all of us together to the police station. I mean the nearest police station, which is Parkland Police Station.
Yasin Khalif, nduguye Abdi Khalif, anaelezea kuwa kutekwa nyara kwa jamaa wao kuliwaacha kinywa wazi, kwani waliomteka nyara ndugu wao walijihami. Cha kushangaza zaidi, waliomteka Abdi Khalif walimwacha mkewe na kutoweka na mumewe.
And she was even slapped, and it took her some few minutes to come back and collect her senses back for her to make calls and give out the information about Osman.
Abdi Khalif amekuwa akihudumu katika serikali ya kaunti ya Nairobi kama afisa wa kampuni ya Liaison baada ya kustaafu kutoka ulingo wa siasa.
And Osman is a former MCA, South C Ward, from 2017 to 2022. And then after there, he joined Sakaja's county's government, and he was appointed as the liaison officer. And Osman is one of the most influential young men within the city. And I think that is the brief information. Let's say Osman was a politician and he's well known. He's well known by the youths and generally the citizens of Nairobi.
Juhudi zao za kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Parklands hapa jijini Nairobi hazijazaa matunda, kwani polisi wamekanusha madai hayo.
And we've tried to cooperate with the respective, I mean, officers within the station, but there's no any positive outcome that we've got so far.
Licha ya polisi kukana madai hayo, familia yake wameshikilia msimamo kuwa gari lililo na nambari ya usajili KCT 163H ambalo watu watano waliojihami walikuwa wakiliendesha, wawili walishuka na kumbeba juu juu na kumtupa ndani ya gari kisha kuiwacha gari lake papo hapo Sarit Center. Ingawa upelelezi haujapenyeza miale yake kubaini ni nani haswa aliyehusika na uhuni huo, iwapo ni maigizo au matisho ya kisiasa, familia yake imeshikilia kwamba ni polisi ndio wa kulaumiwa, huku wakitoa wito kwa yeyote atakayeona ndugu wao kuwa taarifu.
Yeah, clear abductions without any reason. We will expect that if someone is arrested, we'll find them in any police station. We will expect that if you arrest someone today, then the police will take responsibility that they have the person in custody. It's unfortunate that we've moved in almost all these police stations. Even some OCS have given us a chance to move and confirm ourselves in the cells. We can't see Osman. What do you mean as a country? And yet you arrest someone, claiming a DCI.
Regan Limeguran, makala maalum, runinga ya Look Up.
Naam, tunatumai kuwa familia hii itaweza